Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na siku hizi tumefika pahala hata pale ambapo askari anakuambia mwananchi uko chini ya ulinzi, kumekuwa na taarifa kwamba mtu anagoma goma kuwa chini ya ulinzi. Tumeenda ambako siko wananchi. Chini ya ulinzi ni chini ya ulinzi. Kuanzia nukta ile uko chini ya ulinzi ni chini ya ulinzi. Juhudi yoyote utakayoifanya kugoma goma ama kutaka kujipapasa, utamfanya askari aamini kwamba unataka kumdhuru. Kuna kitu unataka kuchukua mfukoni, kuna kitu unataka kuchukua maungoni. Kwa hiyo lazima mtii sheria bila kushurutishwa. Kwa chini ya ulinzi ni chini ya ulinzi kweli kweli. Nimalizie hili la matukio ya utekaji ambaye yamekuwa yakiripotiwa kwamba kuna utekaji, matukio ambayo jeshi la polisi wamekuwa wakiendelea kupeleleza. Ni matukio unajua ukisikia tukio kweli kama ni la utekaji, wakati mwingine linakuwa limepangwa, kwa hiyo hata upelelezi wake unachukua muda. Kwa hiyo matukio yote haya muendelee kutuamini na kutupa nafasi kwamba kama kuna mtu katekwa nini, tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba hao watu wanapatikana. Lakini pia kwenye utekaji humo humo ziko kesi pia za mifano za watu kujiteka. Kuna mifano tunayo mingi, watu wanajiteka. Tuna mifano mtu mpaka anajipiga, hata kujipiga. Mtu anajipiga kuaminisha watu nimepigwa, mtu anajiteka kuaminisha watu nimetekwa. Kwa hiyo haya yote pia huwa tunayatizama katika ujumla wake. Waliokamatwa kwa Tundu Lissu. Matukio haya yalipotokea, watu mbalimbali walikuwa wanakamatwa na kuhojiwa ili kuweza kujua namna tukio lilivyo. Sasa tukiendelea pia kuwapata hawa wahusika, wataweza pia kusaidia sasa kama kuna watu wengine zaidi ambao wanaweza wakakamatwa pia wakakamatwa, kwa sababu pia wamekuwa wakidai kwamba wanawafahamu. Kwa hiyo watatusaidia zaidi.
Mheshimiwa Waziri.
Haijaisha. Mwingine?
Ndio, kuna jambo jingine.
Jina nani?
Mimi naitwa Ramadhani Mvungi wa Azam TV.
Ramadhani ni Asiraji
Mvungi. Mimi ni Ramadhani
wa Azam TV.
Azam TV.
Ndio.
Ndio. Kuna
Ndio.
hivi karibuni hapa mkoani, katika maeneo ya mkoa wa Arusha pamoja na Dar es Salaam ulitoa tamko la kuondolewa kwa nafasi zao kwa baadhi ya makamanda. Na kwa mfano kama hapa Arusha tulipo, taarifa tulizonazo mpaka sasa hivi hapajapatikana mbadala wa RPC aliyekuwepo. Sasa kwa nafasi ulionayo, kwa tufahamu pengine maelekezo yako ni lini ambapo atapatikana kamanda wa mkoa. Lakini jingine, hili ni eneo la utalii, na hivi karibuni katika wenzetu jirani ya Kenya walishambuliwa na magaidi, na tungependa kufahamu kwa sababu iko mipaka lakini yako maeneo ya njia za panya, uimarishwaji wa ulinzi na usalama katika maeneo yale kuhakikisha kwamba pengine matukio yaliyotokea kule, na kwa sababu hata video za hawa wanaoshukiwa walikuwa wanasema na Tanzania pia tunakuja. Kwa hiyo tukaomba tufahamu kwamba serikali imejizatiti vipi kupitia vyombo vyako kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama, na hasa kwa kuzingatia kwamba ni eneo la utalii.
Ndugu Rama wa Azam TV, mabadiliko ya hao makamanda kutokana na kutenguliwa, nimeona IGP ameteua makamanda ambao wanakaimu na hapa yupo ambaye anakaimu. Kwa hiyo nafikiri huyu ni ndo kamanda huyu wa mkoa wa Arusha ambaye ni kaimu kamanda. Sasa sote tunajua mtu anapokuwa na kaimu Baada ya muda ama yeye anapewa hiyo nafasi au IGP anajipanga kuleta mtu mwingine na kuona pia na unyeti wa mkoa huu. Masuala ya ugaidi yaliyotokea Kenya, kwanza ni waondolee Watanzania wasiwasi kwamba serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli iko imara na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Tunazo tahadhari na tunaendelea. Vyombo vya ulinzi na usalama wamejipanga vizuri ili matukio haya yasije yakaja huku, na ndio maana na nyinyi wananchi tunatoa wito kutupa taarifa za mambo ambayo mnayaona si ya kawaida, ili kuendelea na kujipanga vizuri na kuchukua hatua pale ambapo panastahili. Lakini kwenye mitandao taarifa zingine ambazo zilikuwa zinasambazwa ni kuendelea tu kuwatisha Watanzania na kuonyesha kwamba tuko salama sana. Matukio mengine haya yanayorushwa rushwa kwenye mitandao yanakuwa sio ya kweli. Klipu zingine ni za zamani, lakini tumevifuatilia vyote hivi ili kujua kwamba tunajipangaje. Kwa hiyo Watanzania hawana sababu ya kuwa na hofu wala wasiwasi. Ili la usalama barabarani, niliunda kamati ya kushughulikia kikosi hiki cha usalama barabarani, nikawapa miezi 3. Kwa hiyo ninaamini yote haya ambayo ndugu Rama umeyasema, yote haya wanayafanyia uchunguzi, masuala ya corruption na nini. Kwa hiyo baada ya hii taarifa hii itatupa fursa sasa ya kuona hiki kikosi cha usalama barabarani namna gani tunaweza tukaboresha utendaji wao wa kazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.